Na uamuzi wa koti ya kwamba mpango wa BBI ulikuwa si mpango mwema kwa nchi yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mpango ulianzishwa kwa njia ambayo si ya wananchi, kulingana na sababu hii ni mambo ya kubadilisha katiba, katiba ambayo inachunga nchi yetu, inachunga kila binadamu, kila mtu ambaye yako kwa nchi yetu, vile watu wanafanya biashara, vile watu wanafanya ukulima, vile watu wanaishi maisha yao. So katika zile kazi zimeandikwa kazi ya rais, kazi ya rais, hakuna kazi ambayo rais amepewa ya kubadilisha katiba. Hakuna kazi serikali imepewa kazi ya kubadilisha katiba. So wakati serikali inachukulia majukumu ya kubadilisha katiba, kweli hiyo ni jambo ambalo koti nakubaliana nayo kwa kuikataa, kwa sababu watu wenye wangalia katiba ni mbaya, inawanyanyaza ama kuna mahali haiwapeleki vizuri, ni watu wenye wanaongozwa ambao ni wananchi. Wala watu wetu wengine wako na hiyo nafasi ni wabunge, kwa sababu mbunge ni ile representative democracy. Wabunge wamechaguliwa kuja mbunge na wale wananchi. Kwa hivyo nakubaliana na koti kabisa, wale watu wawili wenye wanakubaliwa na wako na ruhusa ya kubadilisha katiba, kwa sababu katiba ni ya wananchi, ni wananchi wenyewe kupitia ile popular initiative na wambunge ambao wamechaguliwa kufanya ile representative democracy ya kuja kuwakilisha wale wananchi wenyewe kwa mbunge. Kwa hivyo wakati rais anajichukulia na watu wengine katika ofisi ya rais wanajichukulia jukumu la kubadilisha katiba na wao ndio wanaongoza nchi, hiyo kweli ni jambo ingekuwa si jambo zuri kabisa, na vile koti iliamua tunakubaliana kabisa. Jambo la pili ni ya kwamba pia BBI yenyewe tukiangalia katika ile content ya BBI haikuwa nzuri, sababu kuna mambo ya muhimu imeliwachwa. Mambo ya kuongeza ama kupunguza ama kubadilisha constitutional boundaries, mambo ya constituencies, wards, ni mambo ya IEBC. Kazi ya IEBC ikachukuliwa ikawekwa kwa BBI, na area zingine kama Kitui tukawachwa bila kaunti ya Mwingi. Ile ni jambo mimi imefanya nikataane na mambo ya BBI kutoka mwanzo. Mambo ya kuongezwa constituency, Kitui tungehitaji constituency mbili, na hiyo ni wazi, kwa sababu ukiangalia Makueni na Machakos zikiwa pamoja ni ndogo kuliko Kitui. Kitui ni kubwa kuliko Rwanda, kaunti ya Rwanda. Then inakuwa ni kaunti moja badala ikuwe kaunti mbili, badala tuongezwe constituency. Unaona pale kuna unyanyasaji kiasi, na hiyo ndio unaona hata mimi nilikataa mwenyewe siku ambayo BBI ilikuwa inapigwa kura, mimi nilikuwa kwa constituency niking'ang'ana kufanyia wananchi kazi, nikipea wananchi bursaries, kwa sababu si kuona jambo lenye lingenileta bunge kuanza kung'ang'ana na mambo ya BBI kabisa kabisa. So nashukuru mwishowe Mwenyezi Mungu ametusaidia, ile rege imesimamishwa. Sasa tuanze mambo ya Mwenyezi Mungu yenyewe. Sasa wananchi wajichukulie jukumu lao lile, wanaweza badilisha katiba ama wanaweza lia mahali wanafinywa. Sioni serikali inaweza liaje inafinywa na yeye yenyewe ndio serikali. Wakati magavana wanasema wanaunga katiba BBI mkono, katika majukumu, katika County Government Act hakuna mahali gavana amepewa jukumu la kubadilisha katiba. MCAs na MPs ndio watu wako na jukumu ya kubadilisha sheria. President na governors hakuna mahali wamepewa jukumu ya kubadilisha katiba. Kwa hivyo ni jambo lilikuwa la huzunisha sana wakati naona watu wenye wako kwa executive ndio wanasukuma kubadilisha katiba ya nchi. Ile pesa imetumika kufikia saa hizi ni pesa pia ingefanya kazi mingi sana kwa nchi yetu. Hizi makomiti hizi zote, hizi matask force zote zimetumia pesa. Hiyo mambo ya counties MCAs kupewa pesa ni pesa ya nchi imeharibiwa. So sasa ningeomba rais na makao na naibu wa rais William Ruto waingie sasa katika mambo ya kujenga nchi. Turudi katika agenda 4. Turudi katika mambo ya kupigana na huu ugonjwa janga la COVID-19. Turudi katika mambo ya kuma vile tunang'ang'ana na hii maloans yenye inatuumiza. Turudi kama Jubilee government kung'ang'ana vile tutapea rais wetu vile legacy yake itakuwa akienda nyumbani itakuwa ni nini. Turudi kuangalia yale mambo, tusahau mambo ya hatuna issue ya katiba saa hizi.
Hata kama kuna issue kidogo, kuna majukumu ambayo katika priority ni muhimu kuliko mambo ya katiba. Economy yetu ndio number one saa hizi. Tuangalie vile vijana waweza kupata kazi, vile COVID inaweza ng'ang'anwa nayo, vile tunaweza lipa hizi maloni. Hizo ndio priority kubwa kuliko katiba. Hii kitu ya kusema ati inji inapigana wakati ya kura inaletwa na mtu mmoja, Raila Odinga, kwa sababu amekataa kushindwa kutoka 1982 mpaka wa leo. Ameshindwa, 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 amekataa kushindwa. Na wale wafuasi wake imekuwa ni kama cult. Wakiambiwa hatujashindwa tupigane, wanapigana. Kama Raila Odinga angeshindwa na akubali, ija ingepigana. Tuliona 2002 Uhuru Kenyatta alishindwa na akakubali, hakukuwa mapigano. Sasa mbona Raila akishindwa analeta mapigano kwa nini? Shida ni Raila, hatutaki katiba. Ni Raila kukubali ashindwe na akae kama mwananchi. Si lazima Kenya iongozwe na Raila. Raila anapaswa atulie, Kenya iende kama wale ama achukue jukumu ingine ama ashinde kama rais, apewe asukume rais, lakini si lazima tufuruge nchi wakati anytime baada ya election kwa sababu ameshindwa. It's very clear Raila hana numbers ya kushinda from all this time, na ameleta furugu kwa sababu wafuasi wake wanaamini ako na numbers. So shida yetu kubwa katika hii kupigana baada ya uchaguzi si katiba. Jambo la kwanza ni ya economy, na jambo la pili ni Raila Odinga kukataa kushindwa, kwa sababu Raila angekubali kushindwa hatungekuwa na vita, ndio.